Tarehe 11 mwezi wa saba mwaka huu, Kapteni Ibrahim Traore alifanya kikao na wakuu wake wote wa mikoa 13 ya nchi ya Burkina Faso, na kwenye kikao hicho Ibrahim Traore alikuwa anawapa mtazamo wake kuhusu mipango aliyoipanga kufanya ndani ya nchi hiyo kwa miaka 5 ijayo, na pia aliongelea kuhusu mahusiano ya nchi hiyo ya Burkina Faso na nchi jirani ambazo kwa sasa hazina mahusiano mazuri na nchi hiyo ya Burkina Faso, na nchi hizo ni Benin na Ivory Coast. Na kwenye kikao hiko akasema kuwa nchi hiyo Burkina Faso haina tatizo lolote na wananchi wa Benini au wananchi wa Ivory Coast, bali nchi hiyo ya Burkina Faso ina tatizo na viongozi wa nchi hizo za Benini na Ivory Coast. Pia habari nyingine kutoka nchini Burkina Faso inasema kuwa hivi karibuni wanajeshi wa nchi ya Mali wameenda nchini Burkina Faso kujifunza mbinu za kukabiliana na vikosi vya waasi. Wanajeshi hao wa nchi ya Mali waliingia hivi karibuni kwenye nchi ya Burkina Faso baada ya nchi hizo kuungana hivi karibuni, ikiwa ni moja ya njia ya ushirikiano na kubadilishana ujuzi kati ya nchi hizo ambazo zimeungana hivi karibuni. Pia nchi ya Ubelgiji hivi karibuni imetuma waziri wake kwenda nchini Burkina Faso ili kufanya mazungumzo na Kapteni Ibrahim Traore ili nchi hizo mbili ziweze kushirikiana kwenye masuala ya kiuchumi. Vile vile tarehe 24 ya mwezi huu wa saba, wanajeshi wa nchi ya Burkina Faso walifanikiwa kupambana na vikosi vya waasi na kushinda nguvu vikosi hivyo na kurudi na ushindi kwenye nchi ya Burkina Faso, na wananchi wa Burkina Faso wakajitokeza kuwashangilia na kuwapongeza wanajeshi hao ambao walipata ushindi dhidi ya waasi hao wa Burkina Faso. Pia serikali ya nchi ya Marekani pamoja na serikali ya nchi ya Canada zimefanya makubaliano ya kushirikiana na nchi ya Burkina Faso kwenye masuala ya kiuchumi na masuala ya kimaendeleo, na pia serikali hizo za Marekani na Canada zimepatia nchi hiyo ya Burkina Faso vifaa na magari ya kijeshi kwa ajili ya kuimarisha ulinzi kwenye nchi hiyo ya Burkina Faso. Serikali ya nchi ya Burkina Faso imeamua kuchapisha vitabu vya masomo ya shule ya msingi na shule za upili, na waandishi wa vitabu hivyo wameviandika vitabu hivyo kutokana na uhalisia wa maisha ya wananchi wa Burkina Faso na uhalisia wa maisha ya sasa. Kiujumla, siku za nyuma wanafunzi wa nchi ya Burkina Faso walikuwa wanasoma vitabu ambavyo vilikuwa vimechapishwa na kuandikwa na mataifa ya wakoloni, lakini kwa sasa nchi ya Burkina Faso imeamua kufanya mapinduzi kwenye upande huo wa elimu. Nchi ya Niger hivi karibuni ilikuwa imeanzisha mradi wa kutengeneza bomba la mafuta ambalo bomba hilo lilitakiwa kupita kwenye nchi ya Benini. Japokuwa nchi ya Benini iliamua kuwekea vikwazo nchi hiyo ya Niger kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri na nchi hiyo ya Niger, lakini kwa bahati nzuri nchi ya Niger ilifanikiwa kufanya mazungumzo na nchi ya Chad na nchi ya Kameruni kuhusu mradi huo, na nchi hizo za Chad na Kameruni zimekubali nchi ya Niger kupitisha bomba lake hilo la mafuta kwenye nchi hizo na kuendelea na mipango yake mingine ya kimaendeleo kama ilivyopanga. Na moja ya faida ambazo nchi hizo za Chad na Kameruni zitaipata kutoka kwa nchi ya Niger, nchi hiyo ya Niger imepanga kuziuzia mafuta hizo nchi za Chad na Kameruni kwa bei nafuu. Na baada ya majeshi ya nchi ya Marekani kufukuzwa nchini Niger, na sasa ni zamu ya majeshi ya Ujerumani, ambapo serikali ya Niger iliyataka majeshi ya Ujerumani kuondoka kwenye nchi hiyo, na serikali ya Ujerumani imetangaza kuondoa majeshi yake yaliyopo nchini Niger ifikapo mwezi wa 8 mwaka huu. Habari yetu nyingine inatoka kwenye Jumuiya ya Umoja wa Nchi za Afrika Magharibi ambayo ni ECOWAS. Hivi sasa kumetokea mgawanyiko kwenye umoja huo, na hali hiyo imetokea hivi karibuni kwenye mkutano uliofanyika ambapo baadhi ya wanachama wa ECOWAS wameonyesha kuchukizwa na uongozi wa jumuiya hiyo kwa kile kinachoonekana kuwa jumuiya hiyo ya ECOWAS inafuata sheria na maagizo kutoka kwenye mashirika ya kimataifa na kuthibitisha kuwa jumuiya hiyo ya ECOWAS haipo kwa ajili ya kutumikia watu wa Afrika Magharibi. Nikumbushe kuwa jumuiya hiyo ya ECOWAS kwa kiasi kikubwa inafadhiliwa na mashirika ya kimataifa, na ndio maana mashirika hayo yanakuwa na nguvu ya kutoa amri kwenye jumuiya hiyo ya ECOWAS. Kwa hiyo viongozi wa ECOWAS ndio wanatakiwa watafute wafadhili kwenye nchi hizo za Afrika Magharibi ili jumuiya hiyo iwe na uwezo wa kutoa maamuzi yake binafsi na kutekelezwa kama inavyotakiwa. Lakini kama tunavyojua kuwa viongozi wa sasa wa ECOWAS wote ni vibaraka wa wakoloni, hapo ndipo tatizo linapoanzia, kwa sababu kiuhalisia nchi za Afrika haziwezi kushindwa kufadhili taasisi ndogo kama ECOWAS, kwa sababu nchi za Afrika tunajua ni tajiri na zina hela za kutosha. Kwa hiyo ni hawa viongozi wa ECOWAS ndio wanashindwa kuwa wazalendo na kujua jinsi gani ya kuweza kuwashawishi viongozi wa Afrika kuweza kupata huo ufadhili ambao taasisi hiyo inahitaji. Nchini Kenya siku ya Jumanne ya tarehe 23 mwezi wa saba, Gen Z walifanya maandamano kwenye nchi hiyo ya Kenya, na Gen Z ambao wako Nairobi waliandamana kwenye jiji hilo, na lengo lao kubwa lilikuwa kuandamana kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Na sababu kuu ya kwenda kwenye huo uwanja wa ndege ni kwa sababu kuna tetesi kuwa uwanja huo wa ndege umeuzwa kwa kampuni ya Adani iliyopo nchini India, na kampuni hiyo itaumiliki uwanja huo wa ndege kwa miaka 30, na hiyo ndio sababu kubwa iliyowafanya Gen Z kwenda kwenye eneo hilo la uwanja wa ndege. Pia serikali ya Kenya ilijaribu kuwazuia vijana hao wa Gen Z wasifanye maandamano hayo kwa kuwatumia bodaboda na majambazi ili waweze kuharibu maandamano hayo, lakini juhudi hizo za serikali hazikufanikiwa. Maandamano ya Gen Z nchini Kenya yataendelea kufanyika kila siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi mpaka pale atakapojiuzuru Rais Ruto. Nchini Uganda pia Gen Z wa nchi ya Uganda walifanya maandamano siku ya jana ya tarehe 23, ambapo nao pia walikuwa wanataka kuingia kwenye bunge lao, lakini hawakufanikiwa kufika kwenye bunge hilo kutokana na waandamanaji kuwa wachache, hivyo polisi wakaweza kuwazuia kufika kwenye eneo la bunge hilo. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo family, tupo pamoja.